Tatizo.
Na unahisi mkikutana na Yanga tena mtafungwa?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Bila kuwa na quality ya uongozi bora, tukaja kwa wachezaji tulionao Simba, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wachezaji tulionao Simba ni bora sana kuliko misimu tena mingine iliyopita. Jinsi ya kuwatumia ndio hatuna kocha bora.
Kwa shida ni kocha, viongozi.
Hapo sio mnaweza mkanielewa.
Shida ni kocha, viongozi.
Viongozi wa kocha.
Yaani nawaambiaje? Wachezaji tulionao kwa msimu huu ni bora kuliko msimu uliopita. Ila sasa tatizo tulionalo ni la kocha. Tumebeti kama juzi tumemtoa kocha, amekaa miezi mingapi?
Mwezi tu.
Muda mchache.
Si muda mchache, siku 28 20 ngapi tukamtimua. Unajiuliza ukija kumleta kocha anayekuja Simba, Simba iko nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora. Unamletaje kocha bila kufanya scout? Ina maana scout wanafeli. Hapo ndio tunarudi kwenye uongozi. Sasa hayo ni makosa ya uongozi. Ndio maana mimi ukimtimua kocha mapema akiwa anafanya ovyo, mimi siwezi kukulaumu zaidi, kwa sababu ndio uliomleta ukatuambia ushamleta nani, na wewe ndio umemtimua.
Sahihi.
Sasa unapomtimua kuna uzembe ambao upo kwenye uongozi. Uongozi upo kwenye kukumbatia watu. Kwa mfano kama pale Simba, Simba Matola la kumi na kitu wanamwacha pale pale, akija na kaa pembeni hawamsemeshi. Tunakaaje na kocha ambaye anapenda daiwaka? Yaani yeye Simba ni daiwaka.
Nani?
Kama Matola ya Simba ni daiwaka.
Kwa hiyo tunarudi kwenye viongozi.
Tukija kuangalia tunaona ni viongozi wanamkumbatia. Sawa. Yaani hapo Mangungu akiweza kulitoa hilo, sisi Mangungu tunasonga naye. Shida ni Mangungu awe na maamuzi kwamba sawa ananipigia kelele, lakini kupitia walioko chini yangu. Unajua Simba ni taasisi kubwa.
Nakupigia sana.
Sahihi.
Simba usichukulie kwamba inaweza ikamilikiwa na mtu mmoja mmoja au kama Mangungu anaweza kaiendesha Simba. Hapana. Mangungu ana watu anaowaseti kuwepo kutembea nao. Sisi tukishasema kwamba hawafai, ajue kwamba hawafai, inabidi awaondoshe mara moja, aweke watu wengine. Kwa sababu Simba sio mkoa, unajua. Kusema unaendesha mkoa wa Dar es Salaam, hapana. Simba unaendesha mpaka walioko nje wanaoipenda Simba. Nje ya nchi wanaoifagilia Simba. Unaona tukija kufika dabi unasikia watu wametoka South, watu wametoka Dubai, watu wametoka wapi, wako kuja kuangalia dabi, wanakuja kuenjoy dabi.
Kuja kuangalia dabi.
Sasa dabi gani? Wanajua kila siku wanapigwa na bado wanakuona kiongozi. Kiongozi ataona na matatizo.
Hapo hapo umezungumzia mna kocha. Selemani Matola hivi sasa ndiye ambaye amekaimu kama kocha mkuu. Unadhani kwenye hiki kipindi ambacho timu imesimama ama ligi kuu imesimama kupisha mashindano ya AFCON, Simba mnahitaji kocha wa aina gani? Na tetesi zinaeleza wapo makocha mbalimbali ambao Simba imeenda kubisha hodi. Kwako binafsi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana akakwambia, yani mimi naweza kaa tofauti labda na watu wengine ambao wanaongelea kwenye media. Mimi kwa nini leo nakwambia Mangungu bado anatufaa? Ametutoa sehemu moja akatupeleka sehemu nyingine. Shida inayokuja ni moja.
Moja.
Anamkumbatia sana Matola. Naomba iende. Yaani Mangungu shida yake moja, anamkumbatia sana Matola. Watu shanyanyua mikono, huu Matola dalali. Matola anakaa pale muda muda na wachezaji. Kwa nini wachezaji akikutana nao Matola anaweza akacheza mpira akiwepo yeye kama kaimu?
Wacheze.
Hawachezi mpira. Na uwezo mmoja atakwambia kocha mkundi anajua. Yeye anakaa pembeni, kesho mnamtimua huyu, anarudi yeye, anabaki anafanya udalali wake, bado anabaki pale pale. Pale chanzo cha pale cha Simba ni kumuondosha Matola kwanza namba moja kabla ya Mangungu. Ukishamuondosha Matola, tafuta sababu sura mpya mpya tuzione. Sijui kama mnanielewa. Ili baadaye tuje tucheze na huyu Mangungu sasa vizuri, lakini kwanza tuondoshe hiki kirusi. Tuna virus pale Simba.
Una virus
Tuna virus pale Simba, lakini virus inaonekana. Wewe mtu gani unapenda daiwaka kila wakati?
na unalizika.
Na unalizika. Yaani unapenda daiwaka tu. Sijai kuona. Yaani mama anataka daiwaka tu.
Kwa hiyo kocha mpya akija pasipo Matola kuondoka
Akija kocha mpya bila Matola kumuondosha, bado wanakuwa wanaweka virus nyingine ya pili. Kwa sababu baadaye atalitifua tifua, huyu ataondoka, baada atabaki pale pale. Mwisho wa siku mtasababisha Simba tunakuja kuchukia kuingia uwanjani au kutoingia. Sasa tunakuwa tunatengeneza nini?
Lakini Matola si mtoto wenu, mmemlea wenyewe.
na mmemsomesha pia,
Mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira unahitaji mazoea na hutaki kufundisha kwa hisia za mashabiki au za kujuana. Mpira unahitaji matokeo mazuri. Nimekwambia mashabiki wote waliopo duniani wote. Mimi sio kusema nasemea, nasema mashabiki wote waliopo tunachukizwa na kitendo cha Yanga kutufunga mara sita mara ngapi hizo.
mnachukizwa, mnaumia
Tunachukizwa sana. Yaani tunaumia zaidi ya kuumia.
na mnaelekea dabi nyingine.
Na hapo tuna dabi mbele na mwangalia Matola ndio yupo. Niliwaambia mwanzoni, huwezi ukampima Matola Kwa Mbeya City, kwa Kagera Sugar, kwa timu vya chini chini huko Namungo Namungo. Mpime Matola kwa mechi, kwa timu ambazo zinaeleweka, vilabu ambavyo vimesimama. Mtafutie Azam, sawa. Mtafutie Yanga, mtafutie timu ambazo zinatoka nje. Ngoja niwaambie kitu kimoja, tunasajili wachezaji kutoka nje kwa ajili ya kushiriki kimataifa. Ili timu iwe bora kimataifa, inabeba bendera mbili, inabeba bendera ya nchi, inabeba bendera ya klabu.
Sahihi. Sahihi.
Sijui kama unanielewa. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya kucheza ligi ya ndani zaidi. Hiyo mtu asikudanganye. Tunataka tukienda kule tuwakilishe nchi vizuri na klabu tuzidi kuipeperusha. Leo unaponiambia kocha kwamba tunabisha hodi, tunabisha hodi kwa yani Simba CV zilizopo na ukubwa ilionao Simba.
Na makocha.
Ukisema tunahitaji kocha, wao ndio inabidi watume CV faster. Kwa sababu mtu anajivunia kufundisha Simba. Simba ni kubwa.
Kwa hiyo aina kocha wote anatamani kufundisha Simba.
Kocha yoyote aliyoko Afrika anatamani kuifundisha Simba. Mimi ndio nakwambia. Ila sasa ndio tunabidi tuangalie kocha anayekuja. Kitu cha kwanza, kocha anayekuja aje na benchi lake la ufundi.
Benchi lote la ufundi.
Benchi lote la ufundi aje nalo pale. Na nataka niwaambie mtu pekee nchi, mimi binafsi wengi wanaweza kaifundisha Simba. Sawa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huu Matola ambao tunakaa wanacheza naye. Unamuona nani Juma Mgunda? Papa Guardiola. Yule ukimkabidhi Simba naisongesha na anatupeleka tunakotaka kwenda.
Naipeleka nchi ya ahadi.
Mimi nakwambia Mgunda sehemu yoyote anakupeleka.
Anaweza kushindana kimataifa.
Mgunda sehemu yoyote anakupeleka, sio Matola. Matola dalali pale Simba. Mimi nakwambia.
Hata kimataifa.
Kwa mnataka
Hamna kitu, mimi ndio nakwambia.
hata Mgunda.
Yaani kama unamkumbatia mtu unaweza kumuta Mgunda akaja pale akafanya. Ndio maana yeye sio dalali Mgunda. Ukija kumtafuta Mgunda unamkuta na klabu fulani anafundisha. Ana timu. Wewe ushamsikia Mgunda yuko chini. Anajua anachokifanya. Huyu yuko pale, ndio hizo virus tunazoziongelea.
Kwa hiyo unahisi Matola akitoka pale apate timu nyingine?
Anaweza kupata, kwa nini asipate? Ila Simba kuna vitu vyao, ndio hivyo mimi tunaposema kwamba anachafua ni uongozi, ila uongozi hujui. Unajua ukipenda kukumbatia watoto wako, mwisho wa siku unafanya uenda azimu na watu wanakuja kushangaa.
Mwaya, tumeongea hapo kwa upana sana, tumalizie na hilo. Umekizungumza kikosi cha Simba na dirisha linakuja ama linafunguliwa dirisha la usajili. Kwa hiyo umezungumza kwamba mna kikosi bora tofauti na msimu uliomalizika. Ukiangalia kikosi chako, kuna baadhi ya maeneo mnahitaji kurekebisha na kuingia sokoni.
Yeah. Ukiongelea, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unafuatilia mpira na unaangalia mpira, hata wengine sisi tumeucheza mpira. Sawa eh? Uwezo ukawa unatengeneza nafasi zaidi ya 15, unakuja kupata nafasi moja au usipate ya kuscore goli, ukaona bado yani wewe una kocha bora. Uwezo ukawa na kocha bora kutengeneza nafasi asiyompa ushindi. Yaani anatengeneza anakosa. Kwa hiyo kwa mfano kama yule hata yule tuliyomtoa Pete, ile pale tumekosea tu. Tumekimbia kimbia kwa sababu viongozi ndio wamemleta ndio wamemtimua, basi hatuna cha kuongea.
Sasa
Lakini kulikuwa hamna sababu ya kumuondosha yule bwana, kumwacha Matola pale. Yule alikuwa shaanza kuweka mpira, watu shaanza kuelewana kucheza. Angalia Liverpool amepigwa na mara 8 na kocha bado yupo pale. Sisi dakika 2 Uswahili ushakuwa mwingi, mnamtoa huyo mnamwacha huyo. Huenda labda alikuwa na mshauri mwingine. Wanapimbiana labda na Matola, wanashinda kusaidiana.
sawa, kwenye hili swali ni kipi ambacho unakimaanisha kwamba mnahitaji kuongeza striker ama?
Yaani pale hamna haja ya striker. Ni jinsi ya kupata kocha ambaye anaweza kaangalia wachezaji atumie vipi. Maana kocha aje kufundisha mpira kwenye klabu. Kocha anakuja kutoa mienendo yake na muongozo wake kupitia wachezaji anaowakuta. Kocha yeye anayekuja ndiye anaweza akakwambia sasa kama anakuja mapema hapa naona mbele mna miss kitu fulani, au akiangalia zile video ambao wachezaji wanacheza anaangalia hivi huyu ndiye anabidi aanze, kwa sababu kila kocha ana choice yake ya kuchezesha wachezaji. Anaweza akaingia akaanza kumpiga chini mchezaji yeyote akamwanzisha mwingine ambaye alikuwa anabaki benchi.
Kuna watu wamesema Mpanzu mumuuze, afai ndani ya Simba.
Anayekwambia Mpanzu hafai ndani ya Simba au ni maneno ya kejeli. Mpanzu mimi namuona bado ni mchezaji mzuri, ila anahitaji mtu wa kumsemea. Na nataka niwaambie hili liliende. Simba sisi tumepotea sehemu hii moja, na ndio maana wenzetu wanatuwini. Tumewasahau wazee ambao walikuwepo Simba.
Simba
Naomba hili liende. Uongozi wa Simba umewasahau wazee ambao wanaijua Simba, ambao tumewakuta sisi wanatulisisha tuipende Simba. Wamewasahau wazee. Haya, kama mmewasahau wazee, vijana wako wapi? Maana vijana mmewakataa. Mnaenda nyinyi kama nyinyi. Yaani hapo ndio uongozi unakuwa mbovu wa Simba. Kwa sababu gani? Mpira huu unaona Yanga anatuwini, hawa watani wetu hapa. Wanatuwini kwa sababu wazee wamewakumbatia, wako nao karibu. Vijana wakijituma dakika 2 wapo.
Wachezaji wale wanacheza mpira kwa kujituma, sio kusema na kikosi bora Yanga. Hiyo wanajituma. Unamwona ananyang'anya mpira, anakimbia anapata mpira. Sasa tulionao wanashinda kutuambia kwamba jamani Simba hamna labda pesa, hawajalipwa. Ndio maana wacheze vizuri mpira. Mbona Mpanzu mwanzoni alikuwa anacheza vizuri? Leo amenani huwezi jua kwa sababu tunaletewa taarifa kwamba labda hela hamna au labda wanadai mshahara. Tuambize, yani tuambiwe.
Mpewe taarifa.
Haya tupewe taarifa. Kwa Mkapa sisi wakukaa tunapigwa pigwa kwa Mkapa. Yaani nyumbani kwa Mkapa ambao Yanga mwenyewe akiingia pale anajua akikutana na Simba sijui kama nitampiga labda kiundangu ndangu ndio tumpige. Anaogopa mwenyewe. Huko vilabu mbalimbali vya nje vinaogopa kwa Mkapa. Sasa hivi wanakuja tufanya kama takataka sisi wanatupiga piga hapa nyumbani. Tumesahau wazee.
Kwa warudi kwa wazee.
Warudi kwa wazee, waweke sura mpya, sio sura za zamani. Sura zipo huku za wazee ambao zipo, wazilete mpya, achana sura za kizamani ambazo zinakuja na zenyewe kama udalali zinaondoka. Walete sura mpya. Wakishatuwekea sura mpya pale, hiyo biashara inakuwa imefanyaje? Inakuwa imeisha. Na pia tulikosa mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Mheshimiwa Hans Poppe.
Na mkuu.
Hans Poppe tutamkumbuka na tutazidi kumwombea dua. Yule ndiye alikuwa anaiwezea Simba. Anaweza kumfuata mchezaji mmoja mmoja akaongea naye. Simba ya leo hatuna mtu kama Hans Poppe. Ndio maana unaona tunafeli. Hapa watu wamepiga moshi hapa uwanjani hapa. Wazee hawajajiuliza kwamba kwa nini inakuwa hivi. Turudisheni wazee waangalie kinachoendelea mpira wa kibongo, wazee dua zao ni muhimu sana.
Nani alipiga moshi uwanjani?
Wewe hujaona?
Nani?
Mechi gani?
Au kuambiwa?
Mechi gani? Tupe siri.
Takuja waambia next time.
Wala watu ongea mengi, shukrani sana.
Asante.